Wakafukuzwa kazi na mpaka leo hawajalipwa mafao yao.
Baba, ndio maana wezi wamekuwa wengi.
Mtu amefanya kazi zaidi ya miaka 20, 25 serikalini. Magufuli kaingia, anamwambia una vyeti feki, anamfukuza. Hata ule mchango wake wa pensheni aliyowekwa amenyimwa, na watu wengi wamepoteza maisha yao. Watu wamefariki kwa presha. Ukatili wa namna gani huu? Hatujawahi kuwa na serikali yenye ukatili kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na serikali ya awamu ya tano. Ndio maana nikashangaa sana jana, nilikuwa naangalia TV, naangalia watu wa Tabora mlivyojaa pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, nikawasikitikia sana Watanzania. Nasemaje? Hamkuwa nyie? Watoka wapi sasa wale? Wa vijijini. Sasa kule vijijini si wamedhulumiwa tumbaku? Kule vijijini si ndio ambao waliahidiwa milioni 50 kila kijiji na hazikwenda, si ndio? Kwa nini walikubali kubebwa kwenye malori na mabasi kwenda kujaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi? Walienda kuangalia wasanii, walikuwa hawajamuona Alikiba, au sio? Wakaamua waende kujiangalizia bure, au sio? Haya bwana, hiyo ndio hali yetu ya miaka 5 iliyopita. Wavuvi kwenye maeneo yote ya uvuvi ya nchi yetu wameingizwa kwenye umaskini mkubwa kwa sababu nyavu zao zilichomwa. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tulimuona waziri anatembea na rula kupima urefu wa samaki wanaoliwa kwenye migahawa. Aibu kubwa sana. Lakini huduma za jamii pia zimeporomoka sana. Vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira, maelfu kwa maelfu, na wanamaliza wakiwa na mikopo. Elimu, afya, imeelezwa hapa.
Sisi tuko live hapa.
Siku hizi hata ukifiwa hutoi maiti yako mochwari bila kuilipa serikali.
Chapa chapa.
Tunaambiwa kwamba wameongeza bajeti ya madawa, kwamba wamejenga vituo vya afya, wamejenga majengo. Nchi yetu ina tatizo kubwa la wahudumu wa afya. Kuna hospitali mpaka leo bado zinahudumiwa na wahudumu. Nesi anakuwa daktari kwa sababu hakuna madaktari. Kuna upungufu wa wahudumu wa afya 150,000 katika nchi yetu.
Wengi sana baba, wengi.
Kwa hata wajenge majengo mengi namna gani, bado majengo yale hayawezi kutoa huduma. Mnakwenda kwenye mahospitali mnaandikiwa dawa mkanunue kwenye maduka ya dawa, hospitali za umma hazina madawa. Kwenye uchumi, umaskini umeongezeka. Idadi ya maskini nchini katika kipindi cha miaka 4 5 ya utawala wa Magufuli wameongezeka kutoka masikini milioni 1 mpaka masikini milioni 4. Wameongezeka masikini milioni 4 ndani ya kipindi cha miaka 5. Yaani watu ambao hawana uwezo wa kupata hata shilingi 1,000 kwa siku wameongezeka. Na hii ni kwa sababu uchumi ambao unajengwa nchini ni uchumi wa vitu, sio uchumi wa watu. Sekta ya kilimo imeathiriwa, ndiyo yenye watu wengi. Ukiuliza serikali hii umefanya nini, wanakwambia tumejenga Stiegler's Gorge, tunajenga Stiegler's Gorge, tunajenga reli, tunajenga madaraja, tumenunua ndege. Ndio majibu yao hayo.
Lakini wewe jiulize, ndani ya miaka 5 iliyopita hali yako imekuwa mbaya au imeboreka? Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi milioni 10,000 kwa siku mwaka 2015, leo akipata shilingi 3,000 kwa siku ni sherehe kubwa sana, kwa sababu ni miujiza.
Mungu Baba tusaidie Mungu.
Vijana wetu wa bodaboda walikuwa wanafanya biashara nzuri kabisa panapokuwa na mzunguko wa fedha. Leo bodaboda akiingiza 5,000 ni sherehe.
Pitio wanachukua baba. Askari wanachukua.
Uchumi umeharibika kabisa katika nchi yetu. Sasa mtu ambaye na wanaeleza kwamba tumenunua ndege na ndege wanaeleza kwa faida zao, na sisi hoja yetu sio kununua au kutokununua ndege. Hoja yetu ni nini kinaanza kati ya watu au vitu. Watu wakiwa na pesa ndege zitakuja tu, wala serikali haitahitaji kununua, sekta binafsi italeta. Hapakuwa na precision ya hapa, watu walikuwa hawapandi kwa sababu walikuwa na fedha zao wenyewe.
Ilikuwepo. Wanapanda. Zito bwana, unanikosha mimi.
Kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020 serikali ya Rais Magufuli imetumia shilingi trilioni 1 na bilioni 800 kununua ndege 11
Tunaona live.
ambazo zinatumiwa na 5% tu ya Watanzania. Kati ya mwaka 2015 na 2020 serikali ya Rais Magufuli imetumia shilingi trilioni 1 tu katika miaka 5 kuhudumia
Dogo sana baba.
trilioni 1 na bilioni 800 kwa watu 5%, trilioni 1 kwa watu 67%. Hiyo ndio serikali ya Magufuli. Amekuta bajeti ya kilimo ni bilioni 940 kwa mwaka wakati Kikwete anaondoka madarakani. Yeye bajeti ya kilimo ameiporomosha mpaka bilioni 240 tu. Ndio maana tumbaku uzalishaji umeshuka kwa 40%. Korosho uzalishaji umeshuka kwa 30%.
Tuache tu kulima baba, tuache tu kulima, tutafanyaje?
Kila zao isipokuwa katani peke yake, kwa mujibu wa taarifa za serikali, uzalishaji wake umeshuka. Rais alikuta pembejeo zinatolewa kwa ruzuku, akafuta pembejeo za ruzuku, akapeleka hela kwenda kununua ndege. Rais amekuta serikali inanunua mazao ya wakulima ili kuhakikisha mkulima hapati bei mbaya, hasa mahindi, na kuyahifadhi kwenye ghala la taifa. Rais Magufuli akachukua hela za bajeti ya kununua mahindi kuyahifadhi kwenye ghala la taifa, akapeleka kununua ndege. Huyu mtu aende akachaguliwe na ndege alizozinunua. Watu ambao mnataka uchumi unaowajali nyie, fanyeni mabadiliko.
Ndio.
Hamstahili hali hii, hamstahili kuishi kwenye nchi ambayo ukiamka asubuhi unasikia kuna maiti zimeokotwa ufukweni na haijulikani nani amefanya hivyo, wala hakuna uchunguzi unaofanyika. Hamstahili kuishi kwenye nchi ambayo ukiamka asubuhi unasikia watu wametekwa na watu wasiojulikana na hakuna uchunguzi unaofanyika. Hamstahili kuishi kwenye nchi ambayo mbunge anaweza kupigwa risasi mchana na hakuna uchunguzi wowote unaofanyika.
Kweli
Hamstahili hali hiyo.
Zito.
Hamstahili kusomesha watoto wenu, wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira na wanajikuta wana mikopo ya kulipa. Hamstahili kwenda kwenye vituo vya afya na hamna dawa. Wakina mama hamstahili kwenda kujifungua, mnabeba kila kitu kwenda nacho, hata staha yenu inakuwa haipo tena.
Hadi mpira tunabeba.
Watanzania hamstahili ukifiwa kwenda kulipia kodi maiti yako.
Hamstahili hata kidogo,
Kweli kweli baba, sema da.
hamstahili ugumu wa maisha mlionayo.
Kweli Zitto, nchi
Ndio maana ni lazima tufanye mabadiliko, na Tabora mna wajibu huo wa kufanya mabadiliko.
kabisa.
Jana nimemsikia hapa rais anaongea kuhusu vitambulisho. Yeye mwenyewe ndo aliagiza vitambulisho. Yeye huyo huyo leo anasema vitambulisho hivi kwa sababu walitaka kukusanya kodi za watu maskini, wanachukua fedha mpaka kwa watu ambao wanatereka nyanya chini, hawana aibu hata kidogo. Watu mnateseka na vitambulisho. Haya ni mambo ambayo yanapaswa kufutiliwa mbali mara moja.
Kweli Kabwe.
Muuza kahawa anatembeza kahawa, unamtoza kitambulisho 20,000. Halafu rais anawaambia watu wa Tabora eti na nyie nao 20,000 tu. Yeye anazo hizo 20,000 kwa sababu anakula bure, anatembea bure, analala bure, analishwa bure. Wewe kupata 20,000 ni shida sana. Huyu anayejiita rais wa wanyonge hajui hali za wanyonge. Mpigeni chini tarehe 28. Tabora
Atachakuliwa na ndege.
ina nafasi kubwa sana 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 kwenye nchi hii. Tabora ina historia, lakini Tabora sisi ndoto yetu ni kuigeuza kuwa kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji. Wakati wa utawala wa kikoloni, Tabora ndio ilikuwa makao makuu ya reli. Reli zinazokwenda Kigoma na Mwanza zinabadilishania hapa Tabora.
Kweli Zitto.
Shughuli za Tabora zilikuwa zimechangamka. Tabora mnaunganishwa na barabara kutokea Kigoma kuelekea Pwani, kutokea Pwani kuelekea Kigoma, kutokea Mbeya kuelekea Mwanza, kutokea Mwanza kuelekea Mbeya. Hapa ilipaswa kiwe kituo kikubwa cha usafirishaji.
Sana Zitto.
Mizigo ibadilishanie hapa, shughuli za uchumi ziongezeke hapa.
Da. Kweli.
Lakini Tabora mmepata bahati mbaya sana.
Tuna hali mbaya.
Mmekuwa na wabunge ambao hawaujali mkoa wenu, hawajali mji wenu, na ndio maana mmekuwa mkiwabadilisha badilisha kila baada ya miaka 5, kwa sababu hamridhiki. Na naamini na mwaka huu pia mtaendeleza mtindo ule ule wa kubadilisha kila baada ya miaka 5. Mtabadilisha, mbadilishi, mtabadilisha, au sio? Maana CCM imewarudishia yule yule, sio? Sasa ni wajibu wenu kuiambia CCM kwamba utamaduni wa Tabora ni kubadilisha mpaka mpate mbunge ambaye ataweza kuitetea Tabora kisawasawa.
Zitto bwana. Ah. Sisemi sasa hivi.
Jana nimemsikia rais anazungumza, anasema vyama vya upinzani vinataka kuigawa nchi kwa kuzungumzia swala la serikali za mikoa. Mfumo wetu wa utawala ni mfumo ambao unakandamiza watu. Rais anateua mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anakuja hapa, haijui Tabora, hajui historia ya Tabora, hajui matakwa ya Tabora. Sisi tunataka mikoa, wananchi wachague wakuu wao wa mikoa kwa kura. Ndio mantiki yetu, na tumeweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wakuu wa mikoa wachaguliwe kwa kura. Wakuu wa mikoa waunde serikali za mikoa. Baadhi ya mapato yanayopatikana kwenye mikoa yabakie ndani ya mikoa. Tunafahamu kuna mikoa bado vyanzo vyake vya mapato viko nyuma, lakini hakuna mkoa wa Tanzania ambao ni maskini. Kila mkoa una rasilimali yake, na ukipata uhuru wa kuendeleza rasilimali hizo utaendelezwa kwa kasi sana. Tabora hii ingekuwa inachagua viongozi wake yenyewe, ingeweza kupiga hatua Za mbali sana kimaendeleo. Tabora ni mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine yote Tanzania. Tabora ina kila aina ya rasilimali. Tabora ina uwezo wa kufaidika na utalii.
Na mbuga tunazo.
Tabora ina uwezo wa kufaidika na kilimo.
Kweli.
Tabora inaweza ikawa kituo cha usafirishaji kama nilivyowaeleza.
Na asali tunayo.
Lakini Tabora haiwezi kuwa hivyo kwa sababu maamuzi yote yanafanywa na serikali kuu. Tunataka baadhi ya maamuzi yanayowahusu watu yafanywe ndani ya mikoa husika. Ndio maana tunataka serikali za mikoa za kuchaguliwa na watu wenyewe, badala ya rais kukaa huko alikokaa kutafuta mtu ambaye ni rafiki yake tu au mtu kagombana naye hampendi anamleta Tabora. Hapana, tunataka watu wa Tabora mchague viongozi nyinyi wenyewe. Na tunataka sisi kwa mujibu wa ilani ya chama chetu kuimarisha sekta binafsi. Tunataka kupunguza mzigo wa kodi ambao wafanyabiashara wanakabiliana nao, lakini pia tunataka kupunguza mzigo wa kodi ambao watumishi wanakabiliana nao. Leo hii makato ambayo watu wanayapata wanapofanya kazi kwenye ajira na kadhalika ni mengi sana. Wanakatwa hela za NSSF, wanakatwa kodi ya pay as you earn, kodi ya mapato, wanakatwa fedha za bima ya afya. Sasa hivi wale ambao wamemaliza vyuo vikuu wanakatwa mikopo ya elimu ya juu. Unakuta mtu mwenye mshahara wa shilingi 500,000 kwa mwezi anajikuta mwisho wa mwezi anaenda nyumbani na shilingi 300,000 tu, kwa sababu 200,000 zote zinakuwa zimechukuliwa na serikali. Tunataka kupunguza makato hayo. Tunataka kima cha chini cha kodi ya mapato kiwe 8% tu, na mtu aanze kulipa kodi ya mapato akiwa na kipato kinachoanzia shilingi 500,000. Tunataka michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii ishuke kutoka 20% mpaka 12% tu, ambapo mwajiriwa alipe 5% na mwajiri alipe 7%. Na humo humo zipatikane fedha za bima ya afya, humo humo zipatikane fedha za michango ya mafao la mtu ambaye amepata maafa au amepata ajali na kadhalika, wanaita WCF. Vile vile tunataka kwa waajiri, matajiri wanaoajiri watu sasa hivi wanatozwa kodi ya ujuzi ya 4.5% na serikali hailipi kodi hiyo, wakati fedha ile ndio inayotumika kwenda kufundisha wanafunzi elimu ya juu, na serikali inaajiri watu hao, lakini serikali hailipi kodi hiyo. ACT Wazalendo inaenda kufanya marekebisho makubwa na kuhakikisha ya kwamba kodi ile inashuka mpaka 2% tu, na hata serikali na yenyewe ilipe kodi kama ilivyo sekta binafsi inavyolipa kodi. Tunataka watu wabakie na fedha za kutosha. Tunataka tuhakikishe mkulima anakuwa na hifadhi ya jamii, ili pale ambapo bei za mazao zimeporomoka sana, zinapoporomoka serikali iweze kumfidia mkulima kwa kulipa ile ziada. Tunaita fao la bei. Tutaanzisha skimu maalum ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya kuwezesha fao la bei, ili wakulima nao wasihangaike na mambo haya. Bei ya tumbaku ikiporomoka, bei ya korosho ikiporomoka, bei ya pamba ikiporomoka, kuwepo na fungu maalum ambalo litatumika kwa ajili ya kuwafidia wakulima wale. Lakini tunataka kufanya mabadiliko makubwa ya uongozi wa nchi yetu, na ili tufanye hayo ni lazima tuwe na wabunge wa kutosha, na tuwe na wabunge ambao wana uwezo wa kusimama bungeni kujenga hoja, wawe na uwezo wa kutetea watu, wawe na uwezo usio na mashaka wa kusimamia ukweli, wasio waoga. Tunataka bunge ambalo lina uwezo wa kuisimamia serikali. Ndio maana sisi ACT Wazalendo kwa hapa Tabora tumewaletea mwanasiasa mzoefu ambao amekuwa kwenye siasa za mfumo wa vyama vingi toka mfumo wa vyama vingi umeanza, watu ambao walijitoa kuhakikisha nchi yetu inakuwa na mfumo wa vyama vingi, na wakati wengine wameunga mkono juhudi na kurudi CCM, mtu huyu yeye amesimama kidete, amekataa kurudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu ana imani na mfumo wa vyama vingi.
Mtu ambaye amekuwa kiongozi si tu wa ngazi ya kitaifa, kiongozi wa vijana na kadhalika, lakini mwenye uzoefu mkubwa na mwana Tabora anaipenda Tabora. Ndio maana ACT Wazalendo tumewaletea Msafiri Mtemelwa. Inawezekana kwa sababu yeye amekuwa ni mwanasiasa wa muda mrefu, baadhi ya vijana wakawa hawamfahamu, lakini mimi nayeongea nanyi, mtu ambaye amenifundisha kuongea majukwani ndio mtu ambaye tunamleta hapa kuwa mgombea ubunge katika jimbo la Tabora mjini. Mimi nimetoka shuleni Ujerumani mwaka 2004, nikawa kiongozi Chadema kule, wakati huo bado niko Chadema, nikakutana na Msafiri Mtemelwa na naenda kwenye mikutano ya hadhara, nikisimama kuongea mimi naongea matakwimu tu. Unajua tena mambo ya kusoma soma, unamwaga matakwimu watu wanakuangalia, huyu mbona tumuelewi. Kwa hiyo ikabidi yeye achukue jukumu la kunifundisha kuongea. Inawezekana kabisa Zitto huyu mnayemjua, mnayemuona ni matunda ya mafunzo ya Msafiri Mtemelwa ambaye leo namleta kwenu aweze kuwa mbunge katika jimbo hili. Mimi nilikuwa sijui kabisa kuongea. Huyu Msafiri akawa ananipeleka kwenye mikutano midogo midogo ya watu 20, watu 30, anaambia uzoee kwanza kabla hujahutubia. Maana nilikuwa nikisimama kwa watu wengi kama hivi hata sauti haitoki. Kwa akanipeleka kwanza kwenye mikutano midogo midogo mpaka nikazoea. Lakini Mungu naye ana yake. Mimi leo ni kiongozi wake na mnadi leo. Lakini siwezi kusahau fadhila kwa kazi kubwa aliyoifanya, na nikasema naomba mwalimu wangu usubiri, nitakuja mimi mwenyewe kuwaomba wanatabora kura. Na mimi nawaomba kura kwa Msafiri kwa sababu moja kubwa. Ningependa nipate mbunge wa upinzani hapa Tabora ambaye ninaweza kufanya naye kazi, kwa sababu naumizwa. Tabora na Kigoma ni ndugu. Tabora na Kigoma tunapaswa kuwa na alliance ya kuhakikisha kanda yetu ya magharibi inapata maendeleo makubwa. Sisi ndio tumekuwa wa mwisho kwenye kila kitu. Miradi yote mikubwa ya maendeleo ikiwemo mabarabara, sisi mikoa yetu hii miwili ndio imekuwa ya mwisho. Mikoa mipya imepata nafasi, imefunguliwa, Kigoma na Tabora zimeachwa nyuma. Tunahitaji ushirikiano, na mimi naomba nipatie mtu ambaye ninaweza kushirikiana naye, ninaweza kufanya naye kazi, ninaweza nikaonyeshana naye wapi pa kupita kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za Tabora, changamoto za uchumi wenu, changamoto za kilimo kwenye tumbaku na kadhalika, changamoto za usafirishaji hapa Tabora, changamoto zote. Na mimi nawaomba watu wa Tabora, kwa sababu nimeshazungumza nanyi muda mrefu sana, nishapita sana Tabora, kama kuwaomba nishawaomba sana. Leo naomba nijiweke dhamana kwa mtu huyu ambaye namuomba mumchague kuwa mbunge. Dhamana yake mimi, kama yakitokea makosa yoyote niabebe mimi. Naomba mnipatie Msafiri Abdurahmani Mtemelwa kuwa mbunge katika jimbo hili niweze kwenda kufanya. Ombi langu ni hilo tu kwa wanatabora, na kama nilivyoeleza, dhamana yake najiweka mimi. Naomba mnipe mtu tufanye naye kazi, na nina uhakika tutaweza kufanya kazi vizuri.
Yuko njiani, yuko njiani.
Dhibiti wizi kwanza.
Nina uhakika tutaweza kuibadilisha Tabora. Nina uhakika Tabora itapata watu wa kuisemea bila uoga. Nina uhakika Tabora na Kigoma zitapiga hatua kubwa ya kimaendeleo kama tukiwa tumeunganisha nguvu. Kigoma inachagua ACT Wazalendo, Tabora inachagua ACT Wazalendo, tunakwenda wote Dodoma, tunapitiana hapa, tunakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha maeneo yetu yanapata maendeleo yanayostahili, wakulima wetu wanapata haki zao wanavyostahili, mama zetu wanapata Na huduma za uzazi bila matatizo. Naamini kabisa kwamba Msafiri Mchemelwa nitaweza kufanya naye kazi. Msafiri, njoo.